Asante. Mi kwanza leo nashukuru, ni muujiza leo simu yangu nawasikia vizuri, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Sijui labda wamejisahau au wako likizo au umeme umekatika kwenye chumba chao cha kuchokonoa.
Nadhani sijui wameenda leave.
Nianze na mafanikio. Moja ya mafanikio ni kwamba kwanza tumewezesha na Watanzania sasa wameshaamka, kila Mtanzania sasa anaanza kuzungumza ile neno la kunyanyapaa serikali tatu au Tanganyika imeanza kupotea. Ule uoga wa kipumbavu ambao tulipewa ili kuondoa ile dhana ya kujiamini, kujipenda, kama wenzetu wa Zanzibari ambao Mzanzibari anajivunia Uzanzibari. Kwa hiyo tunaposema hilo ni jambo la kwanza, mimi naliona kuna mabadiliko makubwa. Lakini katika mwaka huu vile vile ni aina ya viongozi wa CCM walivyo, yani kutuonyesha kwamba ni viongozi wa namna gani. Mimi naliita ni mafanikio kwamba usiangalie ukali wa sauti, ubaya wa sauti kama ya Mwabukusi au unyororo wa sauti ya muhusika, lakini CCM ni yule yule. Hatima, yani hatima yake ni ile ile. Hawa watu majority, sio wote, majority hawawazi kuhusu nchi, hawawazi kuhusu uhai wa wananchi, hawawazi kuhusu future ya taifa hili. Ni watu ambao wako kana kwamba wametangaziwa dunia inaisha kesho, ndio maana wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini vile vile moja ya mafanikio mengine ambayo mimi niseme kwa kweli nimeona nguvu ya media, sasa hizi naweza nikaziita online media kama Maria Space. Kuna Sauti ya Watanzania imevurugika vurugika hapa hizi wiki mbili tatu, lakini ni sehemu ambazo kwa kweli ukiangalia Maria Space, ukisikiliza Sauti ya Watanzania, yani ilikuwa ni sehemu mbadala ambazo kwa kweli zimeleta moyo ile patriotism na kuleta fursa ya kukutanisha watu mbalimbali ambao walikuwa hawapati forums. Unajua changamoto katika nchi yetu hii ni forum. Vyombo vya habari vimenunuliwa, kwa hiyo vina watu wake wa kuhoji, na kuna watu ambao hutakiwi kuwahoji, watu ambao wanatafutwa, wanatafutiwa makosa, watu ambao ni kama watu wa daraja la tatu au la nne kwenye nchi. Lakini kwenye sehemu kama hizi ni sehemu ambazo watu wamekutana na kwa kweli zimewezesha kwa kiasi kikubwa ile hali ya kuraise awareness, kufanya intervention, kufanya advocacy, yani mmetake role ambayo ilitakiwa ifanywe na trade union, ifanywe na civic, ifanywe na business community. Wote hawa ukienda, lakini sehemu pekee moja ya mawasiliano makubwa ni online ambayo kwa kweli yamefanya kazi kubwa, ambayo sasa imeizima na kuonyesha serikali kwamba hata nunueni vyombo vyote hivyo mkafungie kabatini, stili Watanzania watapata. Leo hii sisi tunaofanya grassroots politics vijijini, mtu anajua Maria Space ni nini, mtu anatafuta Maria Space aingie, mtu anatafuta Sauti ya Watanzania aingie, mtu anajua kwamba kuna mambo kama haya. Kwa hiyo to me this is ni mafanikio makubwa. Na moja ya mafanikio mengine ambayo mimi ningeweza kuiona makubwa sana kwa mwaka huu ni ile hali ya naona hali ya Watanzania kukua sasa kutoka kuwa partisans na kwenda kuwa patriotic, yani watu kufikiri nchi kuliko vyama, jambo ambalo ni vyama ni vizuri, lakini vyama visiwe hitimisho, viwe ni njia ya kuelekea hitimisho ya kukomboa taifa letu. Kwa hiyo ile hali ya watu kufikiri kwenye vyama, kufikiri kama taasisi za kidini, kufikiri kama watu tu seclusion, ile vikundi vidogo vidogo inaanza kupotea. Sasa tunaanza kupata element, watu wanazungumza kama Watanganyika, wanazungumza matatizo yao kama Tanganyika. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini baadhi ya changamoto mimi ambazo ningeziona au kero ambazo ningeziona, moja ya kero kubwa ambayo mimi nimeiona, moja ya kero zingine ni uporaji mkubwa wa maeneo ya ardhi unaofanywa kijambazi kwa kushirikiana na ndugu zetu wazembe, hasa hasa mali za Tanganyika. Uporaji wa misitu, sijui kwa kutumia mambo ya sijui visingizio vya hewa mkaa, hewa ukaa, sijui utunzaji wa mazingira. Kumekuwa na ukatili wa ajabu, watu wanaondolewa kwenye maeneo, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao ya asili. Kwa hiyo ni hali ambayo kwa vyovyote vile ni hali inayokera na kuudhi kupindukia. Hii kero ya kuwafanya Wamasai stateless. Unajua, siku zote nilimwambia, siku moja nilikuwa nacheka, naona watasikiliza bwana, hata Watanganyika ni moja ya stateless people. Sisi hatuna nchi, sisi nchi Zanzibar wana nchi yao, sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo Tanganyika iko wapi? Kwa hiyo sisi na Wapalestina ni sawa tu, ndio maana tunanyang'anywa ardhi. Leo hii tunazungumza mgogoro wa Palestina, mtu anaitwa Laiza, anaitwa Molei, anaitwa Sendeu, anaitwa Papa, anaitwa Baba Yetu. Wewe unaona huyu hastahili, kwa sababu kwa akili zako tu zilivyo unafikiri this is not a biblical, is not a Quranic person just because he's a Masai, lakini kumbe hujui kwamba hata Masai ana haki ile ile ya kumiliki na kufaidi ardhi yake kama tunazolalamikia sehemu zingine. Kwa hiyo moja ya kero kubwa ni unyang'anyi wa ardhi, tena unyang'anyi huu unalenga katika local community. Tunaposema local community ni wale watu traditions ambayo they are not aboriginal as such, lakini ni watu ambao ardhi, uchumi, mila na mazingira yao vinategemeana sana na ardhi iliyowazunguka. Serikali ya CCM imekuwa serikali ya watu katili, wanapiga risasi watu, wanaumiza, wananyang'anya maeneo ya watu katika namna ambayo kwa kweli imekuwa imithiliki. Lakini vile vile moja ya kero ni kero, nasema unaweza kusema blessing in disguise. Mara zote nimekuwa tumeona matumizi mabaya ya nguvu za polisi wanavyokimbiza watu kwa kutumia silaha kutaka kukamata watu. Tumeona watu wanaojidai, mimi sitaki mambo ya siasa, naenda zangu kunywa bia, wanafuatwa mpaka baa, utatangwa risasi huko huko baa. Kwa hiyo nobody is safe. Wewe utasema mimi ni mfugaji, sitaki mambo ya siasa, watakufuata huko, wanakunyang'anya, watakunyang'anya mifugo yako, wanapiga minada. Kwa hiyo everybody, kila mwananchi anatembelea vidole kucha. CCM imetukamata Tanganyika jeki, inatukokota kutupeleka kuzimu, na sisi kipumbavu bila kuamka tunatii maagizo ya kijinga bila kukataa. Kwa hiyo kero kubwa, kumekuwa na matumizi mabaya ya madaraka na vitisho. Na mimi nasema wazi, mimi nimekuwa ni mmoja, kero inaonitisha ni ile kero kutisha wananchi wanaofikiri tofauti. Mtu unamweka mtu in suspense unafikiri. Lakini mimi kitu kimoja ninachotaka kuambia Watanzania kwamba sasa niseme sasa maazimio au the way forward tufanyeje? Kwanza tusiwe waoga. We should not afraid with these people. Even vinyago tuliochonga, these guys are moral to impose any threat on us. Tusiruhusu kabisa watu watutishe, tuwakemee bila kuwaogopa. Sio miungu wa nchi, na ni wakati wa kuwaambia kwa macho makavu, tunaitaka Tanganyika. Tunataka kuwe na Tanganyika, kuwe na Zanzibar, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano kinatumika kama kichaka cha kuibia mali za Tanganyika. Mali za Tanganyika hazina msimamizi, mali zisizo za muungano zinasababisha watu wasiohusika kuanza kufanyia maamuzi mali zisizowahusu. Kwa hiyo azimio letu liwe msimamo wa Tanganyika. Azimio la pili mimi ambalo nashauri, tushawishi vyama vyetu. No constitution, no new constitution, no election. Sio tunasusia uchaguzi, no election. Jambo la tatu, tuwaombe vyama vya siasa. Tunajua kuna tofauti nyingi, kuna tofauti, kuna changamoto. Tuazimie kwamba moja ya vitu, tuwafuate hawa viongozi, tuwaambie waungane licha ya tofauti zilizopo. We have a common enemy anayetutafuna wote kwa usawa, anaitwa CCM. Huyu hana huruma na nchi hii, amegeuka kuwa dalali. Anachotafuta saizi, alichobakiza kuuza CCM ni figo zetu. Tukishauza kila kitu, auza mito, auza maziwa, auza bahari, auza bandari, auza mbuga, auza misitu. Kilichobaki sasa ni kuja kubagain kuhusu figo zetu.
Na tukiwaruhusu watakuja kuuza figo moja moja ya kila Mtanzania ili tulipie mikopo ya kijinga wanayoingia. Kwa hiyo mimi kikubwa ni waombe, kwa maoni yangu au kwa mtazamo wangu, mimi ningetaka niwaambie Watanzania katika sura hii na Wazanzibari katika sura hii na Watanganyika katika sura hii, na tujue kwamba hapa tulipo sipo, we are not safe, na tupuuze. Kuna marekebisho sijui wanapeleka bungeni, puuza, hakuna marekebisho yoyote, ule ni takataka. Yani hivi vitu, I don't know how can I speak, lakini nataka kuambie hao watu wanadharau kwa nchi hii, wanadharau kwa wananchi, wanadharau kwa intellectual wa Tanzania. Huwezi kuita yale ni marekebisho ya sheria. Yani hakuna kitu chochote tangible cha maana unachotakiwa hata ukasumbuka kutolea maoni, kuliko ukatolee maoni uende kalime viazi tu. Hakuna mabadiliko ya maana. Na mimi nilishasema haya toka mwanzoni kwamba hata mavikosi kazi hayo yanayoundwa ni utapeli, upigaji na wizi, kwa sababu ripoti ya Nyalali ilishamaliza kila kitu, ripoti ya Kisanga ilishamaliza kila kitu, ripoti ya Warioba ilishamaliza. Si ni watu ambao wana goodwill katika nchi. Wewe leo unampeleka mtu kwenye kamati tu wakatuletee maoni sijui kikosi kazi, mtu alikwambia uchaguzi wa 2020 ulikuwa huru na haki. Hivi inakuletea hata akili timamu kweli? Mtu mwenye akili timamu unakuletea uamini hicho kitu anacholeta. Leo anakuja mtu ana, kwa hiyo uangalie kilichokuwa kikifanyika, tukatae na tuwaambie Watanzania na vyama vya siasa tuweke mguu chini. Ni bora tuahirishe chaguzi, tukamilishe legal framework, constitutional framework, tuweke structure, ndipo mambo yafanyike. Asante dada Maria.
Asante sana Mwabukusi. Kuna ujumbe hapa nataka nikupe kwa sababu umeiongelea hapa mwisho hii ya marekebisho, na ilikuwa tu ni mjadala na mwanasiasa mmoja, na yeye analeta hoja, anasema ni hatari kwa nchi na wananchi kutofikiria vyote viwili, yani katiba mpya na uchaguzi huru na haki kwa pamoja. Anasema kwa namna mchakato wa katiba ulivyocheleweshwa, uwezekano wa katiba mpya kupatikana na kutumika kwenye uchaguzi wa mitaa 2024 au uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Pigia mstari kupatikana na kutumika, ambacho kinawezekana ikiwa mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya ikipelekwa tarehe 30 Januari ni ama rasimu hybrid kupatikana na kupigiwa kura ya maoni 2024-25, lakini yote kwa yote uwezekano wa katiba mpya kutumika 2025 ni mdogo sana. Hivyo lazima kutekeleza plan A na B. Plan B ni kufanya marekebisho ya katiba ya mwaka 1977 wakati mchakato wa katiba mpya ukiendelea na kutunga sheria mpya ya uchaguzi. Haya yote mawili hayawezi kupatikana bila mapambano. Haya, niambie maoni yako na kila mtu ambaye atakuja. Ni mwanasiasa, sio msiseme sijui nini, ni mtu namheshimu, sitamtaja lakini na yeye huu ndio mtazamo wake, anasema kwamba wanaharakati usiangalie hili swala kiwanaharakati, bali kuwepo na pragmatism pia. Haya, Mwabukusi, karibu.
Ya dada Maria, huwaga mimi nachukia sana watu wanao complicate vitu simple. Na nchi hii kwenye vitu simple tuna complicate, alafu vitu tunavyotakiwa tu complicate tuna simplify. Mtu anayekwambia yani hizi changamoto anazokwambia mtu za katiba, hii hofu ni hofu ya kupandikizwa tu ambao watu wanakuwa nayo, kwa sababu kazi ilikwisha fanyika na hatutaki uchaguzi, hatuna haja ya kuchagua kwa sababu tunaona hilo bunge, hilo ni bunge hilo lililoko huko bungeni, au madiwani ni madiwani wa wananchi. Alafu mtu anakuambia tufanye minimum, tufanye amendment. Utafanya amendment hiyo katiba it is full of patches kiasi kwamba hakuna sehemu ya kuweka kiraka. Hiyo katiba imewekewa kiraka mpaka kiraka cha juu ya kiraka, haina sehemu ya kuwekea patches yoyote, kwa sababu sehemu tunazotaka zote ni sehemu kubwa. Sehemu tunazotaka challenge, tunapotaka tume ya uchaguzi, tunapotaka mahakama huru, tunapotaka matokeo ya rais yapingwe. Hayo ni mabadiliko makubwa ya kikatiba, sio mabadiliko madogo. Na hayo ndio maeneo yenye matatizo, kwa sababu kura zinazoibiwa nyingi ni za rais. Tunapotaka katiba itamke na kura polling station ndio itoe matokeo ya kura, sio kule kwenye kujumuisha. Kule ndiko wizi unakofanyika.
Tume huru, sio tume huru eti ikiitwa jaji, kwa sababu Tanzania nasikia kila mtu anasema tume ya majaji, ijaye jaji, kila kitu unaweka jaji, jaji, unadanganywa majaji ukifikiri kwamba eti ikiwekwa jaji ndio tume huru. Sio tume huru, huyo jaji alipatikanaje? Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni kwamba lazima tuahirishe shughuli zote.
Sawa sawa.
Hii nchi ni yetu, sisi ndio wenye nchi. Nani anatulazimisha tuingie kwenye uchaguzi? Tunaunda serikali ya mpito, kama ni hybrid iwe ni hybrid ya serikali hiyo. Bunge hata ikifukuliwa huko jalalani haina kazi yoyote. Tuwe na timu ya mpito itakayosimamia hii, iundwe na watu wenye kaliba wanaoeleweka, kama ni vipi, au hata kuextend serikali hii iwe extended miaka 2 mbele, tukamilishe mchakato. We don't need to rush for election. Chaguzi zetu zimetugharimu, nchi imeuzwa, nchi ya Tanganyika hii imeuzwa baada ya uchaguzi. Kuna hatari gani tunakukimbilia kuwapa wauza nchi na madalali hawa eti fursa mabadiliko madogo madogo? Mabadiliko yepi yanahitaji key overhauling ya system nzima ya nchi. Kwa hiyo seriously, jambo pekee linalotakiwa kufanya ni wananchi kuweka mguu chini, ambia no, hatuendi kusini wala kaskazini, mashariki wala magharibi, mpaka katiba inakuwa. That's my opinion, na naomba ni differ na mtu yote anatuambia eti katiba inafaa kufanyiwa amendment. Haifai, ni katiba chakavu, imechakaa, kwa sababu kwanza uelewi Zanzibar wana utaratibu wao, huku kuna utaratibu wao, uelewi nani ni nani. Yani kwa sababu tunakwenda tu kama gari iliyoporonyoka imemshinda dereva inaporomoka mteremkoni. Kwa hiyo it's very dangerous.
Na sheria na hii marekebisho ya sheria, mara sijui sheria mpya nazo tuzipuuze, umesema.
Yeah, hizi hakuna walichorekebisha yani. Dada Maria, yani ningekuwa na fimbo, yani unasema unatandika hawa watu ofisini na ruhusiwa kuchapa, yani ningekuwa nachapa fimbo na wanaharakati mngenifukuza, ningechapa fimbo za vichwa, kwa sababu huwezi ukakaa kwenye ofisi za umma afu ukawa unafanya uchezo kama ule. Hakuna marekebisho yoyote dada, hakuna rekebisho hata moja, ni matakataka mawashiwashi. Watu walikuwa na kopikopi tu mavitu wanapachika kutoka kwenye katiba, wala sio changamoto za wananchi, wala sio maoni ya wananchi, wala sio shida iliyokuwa ikitakiwa kufanya marekebisho. Ni mtu tu amejiandikia tu, nadhani alikuwa ametafuna korosho ameshiba, basi akajiandikia madude anayotaka. Muulize hayo madude ni ya nani anayotaka marekebisho hata siku moja. Uzuri mimi ni mwanasheria, ni wakili, najua. Mimi nimeparticipate kwenye uchaguzi, najua kura zinaibiwaje, najua nani mwizi wa kura, najua. Kwa hiyo tunapozungumza, mtu anapotufanyia cosmetic changes na kufanya maigizo kujidai na tufanyia na kuhakikishia Dada Maria hakuna marekebisho yoyote.
Kuhakikisha unasema kwamba hata kama hatutafanya uchaguzi mwaka 2024 25 chini ya mchakato huu wa katiba, bora hata tuendelee na hawa hawa waliopo, lakini tuhakikishe tunapata katiba mpya, kwa sababu kuna hali ile kwamba tumewachoka, watoke, tupate watu wapi?
Yeah, mimi nachosema ni bora tu ni bora tu extend miaka 2 au watu wabaki huko huko na hivyo vyeo ili tupate katiba mpya. Tukishapata katiba mpya tutengeneze kanuni mpya ziingie, na kuingia kwenye uchaguzi ni kutangaza democratic suicide ya nchi yetu. Kuruhusu uchaguzi ni kutangaza democratic suicide, ni kifo chetu wenyewe, tusikubali. Asante.
Asante, asante sana, nashukuru sana na hii nimeiweka mezani kwa sababu unajua kuna mjadala ambao unaendelea, kama sijui mnaona wanaenda pale